Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa msanii wa Bongo Flava na mwigizaji wa Bongo Movie, hapa tukienda kumwongelea Lulu Diva. Lulu Diva ifahamike ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana katika mziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa ifahamike, katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia moja ya video ya utupu ikisambaa ikimwonyesha Lulu Diva. Lulu Diva akiwa katika penzi zito na mbaba ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 55 kwa mujibu wa Lulu Diva. Video hizo Lulu Diva ameweza kukiri na kusema kwamba ni video ya kwake, lakini kwa upande mwingine video hiyo imeweza kusambaa kutokana na mpenzi wake huyo mwenye umri wa miaka 55 kuiposti pasipo yeye kujua mara baada ya kuachana. Na Lulu Diva ameweza kukiri na kusema kwamba ndiyo walikuwa wakijirekodi na zote ni shinikizo kutoka kwa mpenzi wake huyo mwenye umri wa miaka 55. Ndio maana mara baada ya kuachana akaamua kuziposti ili kuweza kumchafua Lulu Diva, na ameweza kukiri kwamba video hizo ni za kwake na zimeweza kusambaa kweli kweli, zikimuonyesha akiwa faraga chumbani pamoja na mpenzi wake. E bwana, hiyo ndio habari kubwa ambayo imeweza kutrendi ikimuonyesha Lulu Diva akiwa katika video za utupu pamoja na mpenzi wake. Sasa nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mtu kujirekodi akiwa eneo la faraga. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Na kipi kinachowafanya watu kujirekodi wakiwa faraga? Kwa mujibu wa Lulu Diva anasema kwamba alimwamini baba huyo kwamba ana umri wa miaka 55 basi hatoweza kuzisambaza video zake, na alikuwa akimwamini kutokana na umri ambao alikuwa nao, lakini mwisho wa siku video zimeweza kusambaa na kulinki na kufikia kila mtu ambaye alijaribu kuzitafuta basi aliweza kuzipata. Sasa nenda eneo la comment ka comment, una ncha kuwashauri watu ambao wanajirekodi wakiwa faraga. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.